VibrationTV, burudani masikioni pako.
E bana, mambo vipi ndugu mpenzi mfuatiliaji wa taarifa mbalimbali ambazo zinazoendelea na zinazokuja hapo kwetu Nyaru Camp. Hatimaye leo ni tarehe 21 ambao ni ya mwezi wa 12, tunakwenda kufunga mwaka bwana. Na hatimaye leo nimeona sio mbaya kama nitakutana na kijana Mo Keys. Nyuma kamera ikiwa na Mr. RTG, moja kati ya madirector special sana, mara moja mara moja ndio huaga tunaishi naye bwana, au sio bwana? Na kwenye mic ni GKG Professional waga sikosei. Na leo niko na Mo Keys, moja kati ya madogo ambao waliiti sana kipindi cha nyuma, lakini sasa hivi sijui nini kilimfanya dogo mpaka muda huu awe down, mpaka muda huu aeleweki yuko wapi, na mambo mengi tutajua kutoka kwake bana. Dogo vipi?
Poa.
Uko poa?
Yeah.
Leo umedamshi mdogo wangu.
Yeah, mdogo mdogo.
Vipi, unaonaje hali ya siku ya leo?
Da, furaha sana tu.
Unajua leo nataka tupate burudani kutoka kwako.
Yeah.
Nitakuwa sina maswali mengi sana kwako kwa sababu maswali yangu kuna muda majibu siwezi kuyapata inavyotakiwa.
Yeah.
Ya, tutakuwa na burudani hapa. Nataka uwape burudani kwa sababu wewe ni Mo Keys, mmoja kati ya madogo ambao huaga hawapoi, hawaboi. Ya, nataka leo tupate burudani kutoka kwako.
Yeah.
Song fulani. Kabla ya swali lolote ile tupate kiburudisho bwana. Karibu.
Ila maniona hali ya nyumbani ndo hii, sina cha kufanya mi sina akili. Wangapi walianza kama mimi, mi nitakuwa sawa. Wangapi walipambana.
Ya, nahisi umesikia kitu kidogo kutoka kwa Mo Keys, mmoja kati ya madogo ambao kidogo wanajitahidi kwenye muziki, lakini swala la management ndo sijaelewa mpaka muda huu. Dogo, vipi maendeleo ya kazi?
Ya maendeleo ya kazi, shida ilikuwa ni support, so lakini sasa hivi namshukuru Mungu, kuna kazi nimeachia japokuwa ni cover, maana sina support yoyote.
Una support yoyote?
Yeah.
Kwa hiyo in short, dogo una support.
Yeah.
Hauna mtu anayekusupport au anayesupport muziki wako.
Yeah. Yeah.
Kabla ya leo unataka kumaanisha kwamba kipindi cha nyuma ulikuwa huna management?
Yeah, mpaka leo sina management.
Lakini mbona kuna baadhi ya kazi zako niliziona ambazo ulizifanya wewe afu unatuambia kwamba una management?
Yeah, kipindi ya nyuma nilikuwa na support. So nilivyokuwa na support tukafanya kazi nini, mwisho wa siku yakawa hivyo tena ulela ulela, so lakini sasa hivi namshukuru Mungu.
Yeah. Sasa hivi namshukuru Mungu.
Yeah.
Kwa hiyo tutegemee kazi kutoka kwa Mo Keys siku za hivi karibuni.
Yeah, kuna kazi nimeposti lakini sio ya kwangu, ni ya Harmonize, lakini mimi ndo nimeingiza sauti, ni cover.
Ni cover, ni cover.
Yeah, yeah.
Tusifike kwanza huko kwenye cover. Hapo kwenye cover lazima utuambie ilikuwaje hadi ukaamua kufanya kitu kama hicho. Hapa kuna kazi ambayo ni ya takriban mwaka mmoja uliopita hii hapa.
Yeah.
Unaweza kutuambia ilikuwa vipi na kipindi hichi nani alikuwa anakusimamia?
Yeah, hii hapo ni video afu enda kwa jina ya My Life. So yeah, kwa hiyo nilikuwa na support.
My Life.
Support nilikuwa nao, tukafanya kazi, mwisho wa siku yakawa hivyo tena, kwa maana nilikuwa supportiwa Zasta, Amos na Brother Cheche.
Ndio alikuwa anakusupport kipindi hicho.
Yeah.
My Life. Unajua hii nyimbo hata mimi nimesikia, nilikuwa najiuliza hivi Mo Keys ndio ameimba hapa au kuna namna fulani tu yeye alienda kuonekana kwenye video?
Yeah, huyu hapo ni mimi na ni mimi kweli, so afu hiyo hapo nyimbo niliimba kufuatana na life.
Life yako ambayo unaipitia.
Yeah. Yeah.
Wewe bado mtoto unapitia changamoto.
Yeah.
Unapambana utimize ndoto.
Yeah.
Ya, nimemwona hata director Zege wa Alexandra TV yupo ndani ya official video. Inaonekana kwamba kuna support ya Alexandra, walikuwa wanakusupport kipindi hichi.
Ya, kwa maana nilikuwa nasapotiwa na Amos.
Amos Kambi.
Ya, kwa maana na Amos na ndo Alexander. So Amos hawezi akafanya kitu bila kushirikisha Alexander. Hawezi akaweza kitu bila kushirikisha Alexander. So kwa hiyo waliikaa chini wakapanga, kwa maana asilimia nyingi sana Amos ndo alikuwa ana mzigo wangu ya mavazi, nitakula nini, yeye ndo alikuwa anashikilia yoyote.
Kwa hiyo ilikuwa vipi yani hadi kina Amos wakaamua kukuachilia na unadai kwamba wao ndo walikuwa kama management yako?
So kufuatana na mazingira, kwa maana mimi niliwahi kutoka hapa kipindi cha nyuma nikaenda Kigoma. So gisi nilivyoenda Kigoma nilienda kisirisiri sana mpaka familia haikujua. So kwa hiyo akaanza kunipigia simu Blaza Amos, nisimpokelei.
Ya kama hivyo, alafu asilimia nyingi sana ni kwa brother Zasta.
Zasta. Ilikuwa vipi yani? Yaani tunataka tupate mtasari mzima. Ilikuwaje hadi ukapoteza management? Kwa sababu ulikuwa umeshakuwa na management hadi ukaipoteza, ilikuwa vipi?
Ya kufuatana na uzembe wangu mwenyewe.
Story. Uzembe wako mwenyewe.
Ya.
Kwa wakulaumiwa ni nani kati yako wewe au bosi ambaye alikuwa anakusupport?
Ni mimi.
Ni wewe.
Ya.
Mokiz, mimi nisiwe kama vile mimi sipo hapa kwa ajili ya kukudhalilisha.
Ya.
Niko hapa kwa ajili ya kujua kitu kinachoendelea kwenye industry ya muziki wako. Unaweza kuwa ulianzaga kuimba muziki na miaka mingapi?
Ya. 11.
11.
Ya.
Na sasa una miaka mingapi?
14.
14.
Ya.
Kwa hiyo ina maana kifupi una miaka 14 unaimba muziki. Mimi nitakacho kuomba mdogo wangu, jitume, jikaze, jipambanie na usiruhusu makosa ya kipindi kile yajirudie tena.
Yajirudie, ya.
Yaani kosa likijirudia mara ya pili basi hapo ndo utakuwa umekosa kabisa.
Ya.
Sijui kama unaweza ukapata support hata ya mtu mwingine. Nadhani wanaotutazama takiwa tuelewe kitu kimoja kutoka kwa kijana wetu, kwa mdogo wetu, kwa brother yetu, kwa mjomba yetu, vyovyote vile ambavyo unaweza ukaita inaweza ikawa ipo sahihi. Dogo anahitaji support. Dogo ni mmoja kati ya wasanii ambao wana umri mdogo kabisa. Just imagine dogo ameanza muziki na miaka 11, sasa hivi na miaka 14 na bado anapambana. Kwa hiyo dogo inaonekana muziki ndiyo maisha yake na ndiyo kitu ambacho yeye kinamfanya mpaka muda huu bado ana fly bana. Tumsupport mdogo wetu. Turudi kwenye cover ambao unasema kwamba ulipiga cover ya Harmonize. Ulipiga cover ya Harmonize ya ngoma gani labda mdogo wetu tujue?
Ya, pia cover ya Harmonize ya Dunia.
Dunia.
Ya.
Unajua nataka sasa wadhibitishie wanaokutazama, labda kunaweza kuwa na mtu ambaye ana moyo wa kusupport, ana moyo wa huruma, ana moyo wa kusogeza vipaji mbele. Hiyo cover uipige hapa live ili anayekutazama kama kuna namna fulani anaweza kuifanya, adondoshe tu comment hapo kwenye session, kwenye channel yetu pendwa VibrationsTV ili apate taarifa za Mokiz. Unapodondosha comment ambayo inamhusu Mokiz, basi taarifa zake utazipata, na kama una namna yote ya kutoa msaada, wewe dondosha comment tu, utawasiliana na ambao watasoma comment hiyo. Twende kazi mdogo wangu.
Ya, nikifikiria dunia uwaga sipati jibu, nawaza mpaka na data. We nikikuuliza nini dunia, huwezi kunipa jibu, hapo ndo napata utata. Muda mwingine unaweza zani ni utani, ona vitu vizuri vyote vyo ni vya shetani kweli.
Muziki shetani, nazo shetani.
Ya, pesa nazo shetani, mpira na pombe shetani, ngono na mihadarati shetani. Nami ni Mungu yupo, mi najua, ndo ananifanya mi napumua, kitakata sasa atanichukua mi, ila mi nataka kujua.
Asante sana mdogo wangu, inaonekana umetisha. Uko vizuri, uko vizuri kabisa. Sasa kwa unaotutazama umeelewa kitu kutoka kwa Dogo Mokiz. Ni mmoja kati ya madogo ambao wana umri mdogo sana kwenye industry ya muziki hapa kwetu Chechenia. Kwa kama una moyo wa huruma, jaribu kumsupport dogo. Dogo ana kipaji, naomba tu kupushiwa, na kama kunaweza kuwa na majaribio, unaweza kumjaribu kwa nyimbo moja tu, ukampeleka studio nini, ukamwandalia mazingira aende achie vocal ili ujue kwamba yaliyomo yamo na kweli ndani ya dogo ana kitu ambacho kinamsukuma, ana kitu ambacho kinampa nguvu ya kusema haya yote na kufanya haya yote. Dogo ana kipaji. Just imagine dogo ameanza kuimba akiwa na miaka 11. Vipi mdogo wangu, ilikuwaje hadi ukaamua kufanya cover ya nyimbo ya Harmonize?
So kwanza Harmonize ni mtu ambaye namkubali sana.
Yeah.
Ya, alafu niliona tu ya hiyo nyimbo imeniingia sana, kwa maana dunia nini, nikifikiria dunia uwaga sipati jibu, so nikaona ni vizuri nikipiga cover, so kwa hiyo nikaamua tu kupiga cover. Ya.
Ukaamua kupiga cover.
Ya.
In short. Kwa hiyo ndani ya hiyo nyimbo ya Dunia ulielewa kitu gani ambacho labda kinaweza kikawaelimisha jamii au watu wanaokutazama hadi ukaamua kuipiga cover?
Ya, niliona kupitia Harmonize ndio pana njia yangu mimi, kwa maana unajua katika maisha haujui ambaye atakaye kusaidia.
Kwa hiyo unataka kumaanisha njia aliyopita Harmonize na unataka uipite?
Ah, sio kwamba hivyo.
Ndio umesema lakini.
Ah, yani niliona hiyo nyimbo ya Harmonize nikipitia kwenye hiyo nyimbo yake na mimi angalau hata nikapata support, so kwa hiyo nikaona tu nifanye hivyo.
Ukaona ufanye hivyo.
Kwa in short kwamba uliona Harmonize ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya poa sana hadi ukaamua kufuata nyayo zao.
Yeah.
Hivi kwa haraka haraka ukipata fursa au management ukaipata muda wako akakuuliza ni msanii gani ambao unataka kufanya naye collaboration hapa camp na ni msanii gani ambao unataka kufanya naye collaboration nje ya camp, unamaanisha mkoani Kigoma, Dar es Salaam, Mwanza, Mbeya na mikoa mingine yote ambayo imezunguka Tanzania.
Ya kwanza tungeanza na hapa.
Hapa, yeah.
Yeah, hapa naweza nikatamani nifanye kazi wasanii wawili tu.
Nani na nani?
Shoba Shoba na Follow.
Na Follow Bugatti.
Yeah.
Unaposema Shoba Shoba na Follow Bugatti unataka kumaanisha kitu gani? Unamaanisha wengine wasanii wafanye muziki ama vipi?
Wanafanya so, ila kuna watu ambao mtu unaweza unawakubali. Yeah, lakini ukachagua mtu fulani kufuatana na jinsi anavyoimba nini, so kama hivyo.
Ngoja ndio upande wa Follow Bugatti, nitamrudia Shoba Shoba naye.
Yeah.
Yeah. Yaani Follow Bugatti ana kitu gani kigeni ambacho yeye anakitumia kwenye muziki ambacho wewe unakitaji sana? Kwa nini usimtaje Nyago Man?
Yeah, umeongea vizuri sana wala hujakosea. So Follow anapoimba ni mtu ambaye ana malengo. Yeah, ana malengo, anapiga sababu nikifanya hivi kitu kitagoma sehemu fulani, nitakiwa nipite hivi ili nifike sehemu fulani.
Kwanza kumaanisha Nyago Man hana malengo.
Yeah, Nyago hana malengo.
Kwa nini?
Yeah.
Kivipi?
Yeah, kivipi? Nyago anaimba muziki wa kurupuka. Yaani tu akiamka anaimba hapo hapo, so na msanii sio hivyo.
Mdogo wangu nikushauri kitu kimoja. Muziki ni vita. Na tayari umejiingiza kwenye vita. Na unaanza kugusa sehemu ambazo kidogo ni moto. Kwa hiyo nitakachokushauri, wewe bado ni upcoming. Wewe bado ndo kwanza unatafuta management. Kwa hiyo hizi vita usijiingize sana kwenye hizi vita. Huwezi kujua labda Nyago Man ndo mtu ambaye anataka kusupport. Huwezi kujua.
Yeah.
Pengine Nyago Man ndo ambaye atakusupport. Pengine Follow Bugatti ndo atakuwa kusupport. Sasa unaanza kusema kwamba Nyago Man ajui anachokiimba, ajui anachokiimba. Una uhakika? Nafikiri Nyago Man amechukua tunzo karibia 3 mfululizo na vigezo ambavyo alivichukulia hizo tunzo kabisa vinaashiria kweli yupo sahihi kwa kile alichokichukua. Alafu nasema kwamba hawezi kusupport. Acha hivyo mdogo wangu. Nirudi upande wa Shoba Shoba. Kwa nini umeamua kumchagua Shoba Shoba hapa kwetu Camp? Na pindi kuna wasanii wengi sana hapa kwetu.
Ya kwanza Shoba Shoba ni mtu ambaye ana akili ya muziki, so alafu tena Shoba Shoba ni mtu ambaye kuimba anaweza.
Vipi kuhusu Balenciaga?
Balenciaga anajitahidi.
Ila nikukumbushe kitu kimoja. Ukifanya kazi na Shoba Shoba lazima ufanye na Balenciaga. Hiyo ndio taratibu za Vibration. Vibration wakubwa wawili. Kwa hiyo mmoja akitoka inakuwa itu Vibration tena.
Yeah, naelewa.
Vibration Music lakini wakubwa wawili. Kwa hiyo unaposema utafanya kazi na unamtaka Shoba Shoba, haitawezekana umwache Balenciaga.
Haitawezekana, yeah.
Kwa hiyo jaribu kuwa makini na maneno yako. Unaona unaanza kujiingiza kwenye vita ya muziki. Muziki una vita nyingi sana. Muziki una vita nyingi sana. Kwa hiyo chunga sana unachokiongea, kwa sababu hapa unatazamwa na media, unatazamwa na watu wengi sana ambao tuko nao hapa kwetu Tanzania ambao wako nje ya kempu na mabosi ambao wewe unataka wakusupport nao na zaidi wanatazama hichi unachokiongea muda huu. Basi nikupe nafasi moja kuongea neno moja tu ambalo litakusababisha wewe au waombe kitu au wanaokutazama, kwa sababu mimi sina uwezo wa kukupa hicho unachokitaka.
Yeah.
Yeah, basi jaribu kuongea kitu ambacho wewe unakihitaji kutoka kwa wanaokutazama.
Yeah, so nikipenda tu kusema ndugu zangu, mnisupport, ingia kwenye account ya Mokiz pale, subscribe, alafu niongezee viewers pale. Alafu tena ambacho nitakuomba usisahau, kwenye VibrationsTV kuna kitu subscribe hapo, usikose kugusa. Yeah, kama hivyo.
Umeomba hapo tu.
Yeah.
Mbona unajiongelea swala la support?
Yeah, hayo ndio maneno yangu tu.
Asante sana kwa muda wako.
Okay.
Kwa mtazamaji toka VibrationsTV, acha niseme shukrani sana kwa kutazama kipindi mwanzo mwisho. Nilikuwa na Mokiz, mmoja kati ya madogo ambao wana umri mdogo sana lakini wamejiingiza kwenye ulimwengu wa muziki, na ningeomba tu tumsupport dogo ili aendelee kufanya kazi. Unajua muziki bwana, muziki na mambo mengi sana, na dogo ameamua kuingia kwenye muziki na alianza kuingia kwenye muziki muda mrefu tokea na miaka 11 na mpaka sasa na miaka 14. Kwa kifupi ana miaka 3 yupo kwenye ulimwengu wa muziki. Kwa hiyo tumsupport mdogo wetu, tumsupport ndugu yetu, tumsupport kwa maana hatujui nani atatusaidia siku zijazo. Kwenye mic ni GKG Professional Workers, kwa nyuma kamera ikiwa na Mr. RHID, mmoja kati ya madirector ambao ni mazebest sana. Sina mengi ya ziada.
Vibration TV, burudani masikioni pako.